Utayafahamu ikiwemo uhai wa penzi lake yeye pamoja na Diamond Platnumz kwa siku ya jana umeweza kuonekana tena, zile mahaba si za kitoto. Lakini pia kitu kingine nitakufahamisha juu ya maoni ya Watanzania juu ya penzi lake Chibu pamoja na Zuhura mtoto wa Bi Khadija, huyu hapa anaitwa Zuchu. And I believe pia kwamba mpaka sasa hivi umeshapata bahati ya kuzisikiliza ngoma hizi mbili ambazo zimetambulishwa kupitia usiku huu hapo wa jana kwenye listening party ambayo ilifanyika nyumbani kwa Zuchu pale, akiwa amealika baadhi ya wasanii wengi. Bwana, moja kati ya kitu ambacho kimetrend sana pia ni ile namna ambapo Diamond Platnumz aliweza kukutana na wasanii waliokuwa wamefika nyumbani kwa Zuchu kwa ajili ya kusikiliza hizi hapa ngoma mbili ambazo zilikuwa zinatambulishwa rasmi. Ile namna ambapo Gigy Money alihitaji kumhagi Chibu alafu Chibu kama akawa anamkataa hivi. Bwana, Gigi ana vitu hatari hiyo hapo na nusu. Lakini pia tutoe pia pongezi mingi kwa Zuchu kwa kufanya kazi nzuri kutokea Wasafi pale, japo wengi mlisema akichanganya kazi na mapenzi kazi inaweza isibaki kazi, lakini tunaona vitu vinaenda ile fresh tu kinomanoma au vipi? Maybe pale ambapo penzi litaingia mdudu vitu vinaweza vikawa vizito, but tunawaombea sana wafike mbali na waendelee kutupa mziki mzuri kama ambavyo sasa hivi tunaenjoy na ngoma inaitwa Jalo, nyingine inaitwa Fire. Nimekufahamisha pia, unaweza kuniambia kama umesikiliza ngoma hizi hapo mbili kwa sehemu ya maoni hapo chini saa hii hapa kupitia Hot Chamber. Unaweza kuniambia ni ngoma ipi pendwa kwako kati ya Jalo pamoja na Fire, lakini pia una maoni gani juu ya ngoma mbili hizi hapa ambazo zimeweza kutoka. Moja kati ya ngoma ambayo ilisubiriwa sana ni hiyo hapo Jalo, ambayo tuliona ilikuwa tayari imeanza kuhit before hata haijatoka, baada ya kutoka tu kipande cha performance ambayo Zuchu alifanya akiwa Nigeria, baadaye watu wakaichukua ile ile wakawa wameipenda kinoma. Tuliona masuperstar wengi tu wakijirekodi video na kuweza kuposti wakiimba ngoma hiyo hapo. Lakini pia unaweza ukaniambia sasa hivi baada ya kutoka sasa umeisikiliza, unazungumzia vipi mziki wa Zuchu pamoja na ngoma zake ambazo amezitoa hiyo hapo Jalo pamoja na Fire. Mimi kwa upande wangu nimeikubali sana ngoma inaitwa Fire mpaka sasa hivi cause ni ngoma ambayo imechangamka, lakini pia maybe ni mimi ambaye napenda sana vitu za kuchangamka changamka, so wewe pia unaweza ukaniambia kuhusiana na hiyo Jalo ama Fire, which is which. E bana, turudi kwenye stories za jana ambazo mpaka sasa hivi ndio zina make headline kupitia Instagram ani huko. Ukipita Instagram sasa hivi watu wana vibe sana, watu wanaliongelea penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hii ndio story ya jana usiku mpaka sasa hivi. Bwana, baada ya kupigishana sana kelele za Kajala pamoja na Harmonize, sasa watu wamerudi na moto wao. Zuchu pamoja na Chibu wamekiwasha sana usiku wa jana. Miongoni mwa video clip ambazo watu wengi wamezipenda ni hii hapa ambayo Zuchu anaonekana akiwa anamlalia Chibu mapajani, lakini pia Chibu anamlalia Zuchu, wanakumbatiana sana. Kama utapata bahati ya kuwachunguza vizuri sasa hivi utagundua hawa watu sasa hivi hawaogopani tena, yani wamezoeana sana. Zuchu sasa hivi bwana yuko comfortable sana akikaa na Chibu. Nafikiri wamekubali kwamba liwalo na liwe, si tumeamua tunapendana bwana. Kwa upande wangu sasa hivi nikimtizama Zuchu amekuwa mzuri mara mbili bwana, mtoto anajitunza huyu hapa. Mara mwisho alituandikia kupitia Instagram yake pale Insta story, alisema miongoni mwa vitu ambavyo mwanaume unaweza ukajutia basi ni kumpoteza mtoto mzuri kama yeye, cause ukimtizama kila kitu bado kiko kwenye mstari, yani ukimtizama kifua bado vitu vimekaa sehemu yake, lakini pia ukimtizama tumbo lake liko very slope, yani ni flat fulani hivi kali, hakuna kitambi wala nini. Hizi mambo si ndo mnapendaga sana nyinyi mabro, lakini hizi ni mambo za kupita tu. Wanasemaga bwana, ukitaka kumpenda mwanamke mpende kupitia vitu vingine tu, japo kuwa wanaume wengi kumpenda mwanamke huwa wanaanza kumtamani, zeni kupendana kunakuja kutokana na namna ambavyo mnakuwa mnaishi, yani kutamani haikwepeki kabisa. Kwa hiyo kama utampenda sana mwanamke kwa sababu ya tumbo eti liko flat, just atakuwa ujue kwamba kuna siku atajifungua na mwili utabadilika, atakuwa mwingine, kwa maana hiyo penzi litaisha. Yaani ukienda kuishi na mwanamke ndani hauishi tena na hiyo sura yake wala hilo kalio lake, ndani mnaishi na tabia zake. Ndio maana wengi wenye mashepo mazuri, sura nzuri, hata hivyo vifua anavyovisema Zuhura huwa wakijifungua vinapotea, alafu mapenzi yanapungua. Hayo yalikuwa maneno yangu tu. E bana, jana usiku Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walionyesha mahaba mazito sana tena kupitia performance ya ngoma inaitwa Fire, ambapo Zuchu alikuwa ana perform na Diamond Platnumz as Diamond Platnumz unaweza ukahisi kama ndio video king kwenye hiyo ngoma sasa. And mimi wakati naendelea kuitizama nilijua ameifanya na Chibu kamshirikisha, lakini mpaka mwisho wa siku nakuja kugundua ameifanya peke yake. Sababu ya yeye na Chibu kuimba pale mbele sisi hatuifahamu. Nafikiri sababu kubwa ni kwa sababu wapo kwenye mahusiano yao yana nguvu pia, ndio maana vitu vimekuwa vinaendelea vingi kama hivyo hapo. Juzi kati tu hapa nakumbuka Chibu kamnunulia Zuchu miwani aina ya Versace, miwani fulani mikali sana, ameweza kumtumia zawadi beautiful baby huyu hapa Zuhura mtoto wa Bi Hadija. Bana, imekaa poa hiyo hapo na ina sound ile kinoma noma. Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vinakupa furaha wewe ni kumuona Zuchu pamoja na Chibu wakipendana. Haya ni maoni pia ya Watizedi wa Tanzania ambao wameweza kuzungumza hapa down. Yuko huyu hapa anaitwa Just Like, ngoja nipite na ujumbe wake cause hii ni miongoni mwa message ambazo nadhani mimi nilizipenda sana. So let me do this, let me do this, let me do this. Okay, sawa. Huyu hapa anaitwa Bibi Harusi, just imagine, hili ndo jina lake bwana. Ehe, anasema mapenzi ni vitu viwili tu, uwe na hela alafu una muda, basi umemaliza. Hivi ni kweli eh? Vitu viwili tu, yani uwe na pesa halafu uwe na muda, yani hapo umemaliza. Kwa sababu kupendana bana afu na mastress du, unajikuta life limekuwa tight kinoma noma, yani kila ukimchekea bebi unakumbuka yale madeni, vitu vinakata hivi eti eh. Sawa bwana, shout out kibao pia kwa kwamba umeitizama Hot Chamberlain now. Mimi naitwa Samba, kazini wako, I'll be back soon.
Star.